Chogo.
Penzi yanachanganya,
Chogo.
hela inachanganya, nahisi tukufa kufa, familia inachanganya, mwenye nyumba.
Kwa hiyo wewe baada ya siku nzima kukaa kwa malaya wako, leo ndio umeamua urudishe hicho kitambi chako nyumbani, si ndio? Ndio umekumbuka kama una nyumba?
Lakini mke wangu, mimi nadhani jambo la busara ilikuwa ni kuanza kuniuliza, mume wangu, umekutwa na tatizo gani? Una changamoto yoyote? Kuna shida gani mpaka hujarudi nyumbani tangia jana mpaka leo? Lakini unaanza kunishambulia tu kwa maneno jamani, kweli?
Na bado ukaona hiyo haitoshi, ukaamua umlete malaya wako hapa nyumbani na mimba yake, atumie hela zangu mimi, ale kwa hela zangu mimi. Unajielewa kweli wewe? Yaani una akili timamu afu unajiita mjumbe? Mjumbe wa nini wewe? Mjumbe wa malaya au?
Malaya? Malaya gani? Mbona mimi sikuelewi unazungumzia kitu gani? Hayo ndo madhara ya kulala mchana. Mimi kila siku nakwambia mke wangu. Yaani umelala umeota hapo, sijui kama kuna mwanamke sijui kaja sijui nini, ndo unakuja kuniambia mimi kwamba kuna mwanamke nimemleta hapa. Nani?
Wewe usijifanye chizi wewe. Nitakurukia kichwa nakwambia, nitakutia mitama kwenye lotambi lako ila wewe. Wewe hujamwagiza mwanamke wako aje hapa na mimba yake.
Sasa mke wangu, wewe unaniambia habari za malaya, yuko wapi? Yuko ndani au?
Nimemfukuza.
Unajua siku zote labda nikwambie kitu kimoja cha sheria. Sheria inasema hivi, unapomkamata mbuzi anakula shamba lako, yule mbuzi unamfunga kamba mpaka unaenda kwa mwenye naye unamshtaki. Lakini wewe umemkamata mbuzi anakula shamba, yule mbuzi umeenda umemchinja umemla. Haya, saizi nakuja na kuuliza ushahidi uko wapi, utaniambia nini? Sasa umemfukuza huyo mtu. Unajua sisi mimi mke wangu ni kiongozi ambaye watu wengi wanapenda hii nafasi yangu na watu wananichukia. Unajuaje labda kama huyu mwanamke katumwa kuja kuniharibia ndoa yangu, kuja kuniharibia utu wangu, kuniharibia cheo changu, kwamba mimi nionekane sifai, nionekane mjumbe hana maana, anawapa watu mimba ovyo. Wewe unajuaje? Itakiwa awepo na mimi nimuone, nimuoji kwamba mimba ametoa wapi? Kama ni mimi nimempaje hiyo mimba? Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye nimetembea naye zaidi yako wewe. Mbona wewe mimba una? Yeye awe nayo kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo havi make sense, haviingii kabisa hapo. Kwa lazima ilitakiwa umweke hapa, nimkute, nimuhoji, katoa wapi mimba. Sasa umemfukuza, haya mimi najuaje kama ni nani huyo mwanamke?
Mwanamke yule ambaye siku ile alikuja nyumbani kipindi kabla hatujahama bado, ambaye alikuwa kavaa nguo fupi nikamtia makofi, mwenye kidevu kasi kuna Nicki Minaj, wewe leo umjui? Au mjui uliompa mimba nani?
Mke wangu, wanaokuja kuleta mashtaka kwa mjumbe ni wengi. Mimi siwezi kukalili kila mwanamke anayekuja. Eti kwamba ni kila huyu akija nikalili, huyu kaja nikalili, alafu ya kazi gani? Kwa sababu mimi hakuna mwanamke ninompa mimba bwana. Unaacha kunisingizia bwana. Vitu vingine uwage unaangalia. Mimi nimetoka huko na matatizo, ndio maana sijarudi jana nyumbani. Nilikumbana na matatizo machungu nzima. Leo narudi hata kusema basi mume wangu njoo pole, njoo nikufanyia hata massage, njoo nikupikie chakula kizuri yule. Unaanza kuniambia habari za mwanamke na sijui nini nini. Mimi najua hiyo ni wewe umelala umeota. Hizo ni ndoto tu unazoniletea mimi hapa. Ah, mimi nimechoka bwana, ngoja nikapumzike zangu.
Matatizo gani wewe fataki wewe? Kwa hiyo unajikuta nani? Yaani tunavyokusiri hivyo tunavyokuhifadhi unajikuta bonge la bwana mwenyewe, unaenda kunatia mimba ovyo, si ndio? Unajifanya kichaa mwenyewe umepinda. Mshenzi wa tabia wewe. Na sasa nakwambiaje? Hela yangu nilomhudumia malaya wako kwa siku ya jana mpaka leo, utailipa kwa namna yoyote ile. Tena ngoja nikujie ndani nikuonyeshe.
Karibu. Leo tena kuna jipya gani udugu wangu?
Ah, hamna mpya. Nilikuwa tu na maongezi na wewe.
Au na leo umekuja kunichamba kwa ajili ya kijora tena? Maana siku ile umenifurumua huko njiani mkuku mkuku. Kama unijui.
Hamna bwana, njoo tu tuongee.
Ah, sawa.
Shoga yangu. Nimekuja hapa mwenzoni na matatizo.
Shida gani tena?
Mume wangu sikauza vitu vyote vya ndani. Yaani hapa ninavyokuambia tunalala chini. Haikutosha hivyo. Nimemfuma na mwanamke. Nani anaweza kuvumilia hivyo vitu?
Ah, kwanza hapo tu kwenye kuweza. Mimi nisingeweza udugu wangu. Tena nisingeweza haswa. Mimi siwezi kuvumilia ujinga.
Yaani hapa hata sijapoa mwenzio. Pia naomba tu nisamee siku ile kukufokea fokea, siku ile ni hasira tu. Hata ungekuwa wewe mume wako anatoa nguo ndani anauza ungejisikiaje?
Ndio maana siku ile nikaamua tu tufokeane basi ameshaisha. Tusameheane sisi binadamu. Ila tu nina shida moja. Naomba tu unistiri hata siku mbili nikae hapa. Kuna hela yangu naisikilizia, nikipata tu nataka niondoke nyumbani.
Lakini udugu wangu, hivi ulisahau kabisa kuna leo na kesho? Maana ulivyonizalilisha pale barabarani kama ulijui. Ulisahau kabisa kuna leo na kesho, na ulikuwa unamjua huyo mume wako matatizo kibao na hauna mtu mwingine zaidi yangu. Ila ukajisahau ukajimaliza mwenyewe. Hapo kwanza hapo pagumu kidogo. Kwa sababu si unajua tunaishi watu wawili humu ndani, mimi na mume wangu. Na kama unavyomjua bwana yule anagubu. Unajua matatizo ya watu wafupi tena. Kuelewa haelewi yule. Unaelewa? Kwa mpaka niongee naye, siwezi kukukaribisha tu, si unajua?
Basi tu ongea naye, unisaidie tu mwanamke mwenzio. Maana sina mtu yoyote wa kumkimbilia hapa mtaani zaidi ya wewe shoga yangu. Ndio maana unaniona saizi nimekuja hapa na mizigo yangu.
Haya, karibu ndani ndugu wangu.
Kila kukicha songo mbingo, Sio mtoto sio mkubwa wote, akili ndogo kitu kidogo ishakuwa saa.
Kiroba, kusema ukweli mimi hapana, nimechoka. Yaani nimechoka. Wewe hali yenyewe unaona mimi nipo katika hali kama hii, afu unanizungusha huko kote. Mvua yenyewe inakaribia kunyesha.
Sasa atafuta ya choki Kaziro, akichoka ameshapata, wewe bado hujampata. Tunatakiwa tuende tumtafute mjumbe mpaka tumpate. Wewe unadhani wewe ujauzito utanipa mimi? Sikiliza, afu ngoja nimekumbuka. Wewe ulisema pale ulikuwa unakaa kwa yule mwanaume wako yule ni nani yule aliyekufukuza?
Dizonga.
Sasa wewe nenda pale kwa Dizonga kakae pale. Nakupa plan sasa kama master plan. Kwa sababu mimi na wewe tukiongozana Kaziro, akituona yule orinyeni kaburangane, akituona mimi na wewe tuko pamoja atakukimbia, anaja kuiruka afu mimi ndo mzigo nitakaa nao. Sasa wewe cha kufanya nenda pale kwa Dizonga, karare pale katulie. Mimi naenda kumtafuta pasari na mdanganya kwamba pale kwa Dizonga kuna shida, kuna fujo zimetokea, wewe kama mjumbe unatakiwa uende kusuluhishe. Akija pale unamuona wewe unamkamata pale pale unamzuia, usimruhusu aondoke tena Kaziro, sawa?
Mjomba Kiroba, nishakuona huna nia njema na mimi. Wewe Dizonga katoka kunifukuza tu mimi mpaka nimeenda kwa mjumbe. Aya, sasa hivi tena nyumbani kwake. Sasa tena huwa mimi yule kaka na unajua kusana hasira mbaya.
Orinyetaina akakutera, hawezi kukupiga Kaziro, hawezi kukugusa. Akikugusa, serikali ipo. Tuna jeshi la wananchi, tuna FFU, tuna mgambo, tuna watu wengine hawana ajira. Wapo mtaani wanazurura. Sikiliza, wewe kakae pale pale Kaziro. Mimi naenda kumtafuta yule pale, namleta mjumbe dakika 15. Nakuwa nimeshamleta. Anakuchukua nejare kiroisi egenda. Atamwachana niyo mimba yako sasa.
Una uhakika mjumbe unamleta?
Namleta Kaziro sasa hivi.
Kumbuka ile begi ni zito, nabeba naondoka nayo. Tena uanze kunizungusha tena nakutafuta kokote ulipo. Najua mtaa hakuna mtu ambaye hakujui. Yaani kokote ulipo nakutafuta.
Hatari mwaga, hamna shida Kaziro, wewe nenda, mimi namleta mjumbe.
Naondoka. Sasa ole wako simlete huyo mjumbe.
Maisha yananchanganya, mapenzi yananchanganya.
Kazi kande mirawa ya kuja ninya kitekerenda. Nilikubebesha mimi mimba kweli? Mimba mlikuwa wawili, mnapeana mimba. Mbona mimi hamkunishirikisha kwenye mimba yenu? Sasa hivi Kaziro mmeshakuwa kabura angane, mko mmebebeshana matumbo, mnanitupa sisi shida, wengine hatukuhusika. Na mjumbe sijui yuko wapi. Eshwe.
Mama, mimi nimekuja na mguu wangu umekuja hapa, nimekuja nimechoka tabia za mwanao. Maana mwanao amepewa ujumbe kama kapewa urais, halali nyumbani. Kila siku kesi zinakuja pale watu wanatia mimba. Sasa mimi nashangaa na najiuliza, hizo kesi anazitatua ofisini au gesti?
Pasa huyu unayemjua mimi? Mbona naona kama unanidanganya mwanangu. Yaani kutokana na malezi niliyomlea Pasa mpaka anakuwa, nashangaa sana hizi tabia kazitoa wapi?
Jinsi unavyomlea mtu na akikua watu wanabadilika. Mwanao kabadilika. Yaani wewe pasa sasa hivi sio wa mwanzo ambaye alikuja nyumbani kunioa mimi, sio huyo. Sasa mimi nimekuja hapa nimechoka na tabia zake. Sijaua kwetu. Bado msichana mbichi kitoto cha 2000. Sijazaliwa 90 mimi, useme labda hata nikitoka hapo nitakosa bwana. Nimechoka, ongea na mwanao.
Mimi nakuomba usiondoke mwanangu. Subiri mimi nimtafute Pasa. Chini juu, utajua ukweli wote. Na kingine mwanangu, hasira hasara, na utambue yule ni mume wako wa ndoa.
Nisiondoke vipi? Na juzi tu kaja pale mtu nyumbani ana mimba. Na mtu kaja ana mimba yeye hayupo jalala nyumbani. Mimi nilichoamua nikamfukuza yule binti. Anakuja yeye namuuliza, anajifanya anakataa. Na kati yule binti namjua vizuri ashaikuja nyumbani na mimba ya kwake yeye mwenyewe.
Aisha mwanangu, kuna mwingine anaweza akaja akasema mimba ya mume wako, kumbe saa nyingine sio.
Vitu vingine uwe na uhakika navyo. Kumuona mtu na mimba sio kupima. Subiri mimi nimtafute huyo mumeo. Ukweli wote utajulikana kama mimba ya kwake au sio ya kwake. Ila narudia tena, hasira hasara mwanangu, usichukue maamuzi magumu.
Mimi nimeshachoka mama, maana muda wote nina pressure. Ule mtoto au bomu la machozi hivi kweli mama? Mimi nimeshachoka jamani, nataka niondoke kwetu. Mimi naondoka, ongea na mwanawe. Ameshindikana, mimi naondoka, sijaua. Sijaua kwetu mwenzangu, nimechoka. Na sina hata muda wa kukaa hapa. Nimekuja kukwambia hayo, naenda kwenye vikoba. Mguu wangu mimi ni wa kutoka, sio wa kukaa. Bye.
Hapa kuna ndoa kweli kwali. Haya, ngoja tuone.
Kuna nini?
Kile kifurushi nani yule? Yule nani ananiletea ndani ya nyumba yangu nani yule?
Nilikusubiri ili nije nikwambie huyu shoga yangu nimemsaidia na matatizo tu.
Yule shoga yako wewe, sio shoga yangu mimi. Yaani mtu kuleta kwenye nyumba yangu lazima kwanza ongee na mimi. Huyo shoga yako na mimi ningesema lete washikaji zangu waje hapa nyumbani kutaeleweka ndani.
Sawa, naelewa, lakini kumsaidia mtu sio tatizo. Yule ana matatizo na mimi kaja kwangu kuniomba msaada, unaelewa? Kwa hiyo ibidi nimsaidie tu. Kwani kuna shida gani?
Kuna watu kibao wana matatizo. Kwa hiyo nikamuona huyu tunjinga mwenzio, ukienda pale Ubungo kuna watu hata kulala hawana. Pakula tu ntiti. Unaweza kuwazoa wote wakaja kuwalea ndani huko. Muda mwingine inabidi uwe na akili mwanamke. Wenye matatizo wengi. Wengine Mungu ameweka matatizo na raha. Kuna nda matatizo, kuna nda raha. Mtu kwenye nda yake matatizo muache matatizo yake.
Kwani hapo tatizo ni wapi mume wangu? Mbona hamna tatizo jamani? Mpe siku zake hizi tu, siku mbili. Kwanza yule kaomba siku mbili tu, hata zidishi zaidi hapo. Akimaliza siku mbili anaondoka. Alafu kumbuka kuna leo na kesho mume wangu. Natakiwa ulikumbuke hilo.
Hizo siku mbili nampa, sio siku mbili kwanza, moja na nusu. Siku mbili kama hata kwa tabia nzuri. Tabia yake ikawa mbaya. Hizo siku mbili hazifiki moja na nusu. Lakini wewe uwe una akili, ule mwanamke mimi mwanaume kuna hasi na chanya hapo.
We, koma. Umeanza tena. Umeanza gubu lako mwanaume. Hayo mambo yako unataka kuyaleta hapa. Yaishie hapa, koma. Tuondoke.
Betri roho. Hakuna wafadhali, so mkubwa so mtoto wote BETRI roho. Usiombe ukaingia kingi bwana we, wakakuraghai mwisho wa siku upotee. Matukio kila kukicha, kila siku linazuka.
Sasa wewe unaenda wapi Kaziro?
Aya, na wewe unaenda wapi?
Mimi nilikuwa nakufuata wewe, unaniachaje pale nyumbani watu wananiona mimi nimekaa peke yangu naosha vyombo pale nje. Wewe ndo nimekufuata, nielekeze wewe unaenda wapi sasa hivi?
Kwani Kiroba una matatizo gani? Nimekwambia baki nyumbani, osha vile vyombo mume wangu viishe, deki ile nyumba, mimi nawahi kwenye vikoba. Haya, umenifuata. Kilichokuleta huku ni nini sasa?
Sasa wewe unaenda kwenye vikoba. Vikoba vinakusaidia nini Kaziro? Eh? Mimi ni mume wako, unaniacha pale niko peke yangu. Tukakae pale tuoshe vyombo. Achana na mambo ya vikoba. Vikoba vya nini?
Naenda kwenye vikoba.
Sasa tu ni taratibu, hebu nisikilize. Mimi na vikoba, nani alikuja kwenu kutolea mali?
Wewe.
Mimi na vikoba, nani ambaye amekuweka ndani?
Ni wewe.
Mimi na vikoba, nani mume wako?
Wewe Kiroba usinichanganye. Kwanza hapa penyewe unanipotezea muda. Kule mimi nachelewa, nikichelewa zaidi napigwa faini. Vile vikoba ndo vinatulisha. Nyumba umeuza, huna hela, huna chochote. Alafu unanipa nini nini? Wewe usitake kunichanganya. Naomba uniache, rudi nyumbani kaoshe vyombo. Habari za kuniambia kwamba majirani wakikuona wewe umeoa majirani, umenioa mimi. Au umetoa wangapi? Acha ujinga.
Ngoja nisikilize. Nisikilize Kaziro. Nisikilize mkazi wangu. Nyie makazi nkaba sijui Kaziro nani alinishauri. Wewe nataka nikuulize kitu kimoja. Chagua kitu kimoja kuanzia sasa hivi. Kati ya kwangu mimi na hivyo vikoba, chagua mtu mmoja utakayeishi naye Kaziro. Niambie ni mimi au vikoba?
Hey, bas. Vikoba.
Nyumbani walikuwa wananishauri kila siku. Oh, huku huku Magata Karutanga. Nikakataa Kaziro, nikasema ngoja nikaoe piskari. Piskari yenyewe ndio hii hapa. Ndio maana mimi kwenye Valentine sitaki kutembea na wewe. Niliogopa kununua gauni jekundu kwa sababu najua nikinunua gauni jekundu nikakusahau barabarani, watajua kibanda cha M-Pesa Kaziro. Uchile bichi kazi kwa kagumuka. Hey! Hey! Kaburangani.
Karibu.
Asante. Unajua umenigia gazabu kweli yani. Tumechati vizuri, tumeongea vizuri tobarabi. Nafika hapa nakupigia wewe, nakuvutia simu, simu haipatikani. No network, kila kitu mpaka nilivurugwa rafiki yangu.
Mimi mwenzio simu yangu ilizima. Hata hivyo mimi pia nilikuwa napata tabu sana maana nilikuwa nakufikiria hiyo flash naipataje.
Ila wewe unajulikana. Maana nimefika hapa nikauliza kuna mdada hivi Cheusi Mangala, mbonge bonge mfupi ana shape Burkina Faso. Akaniambia huyo anaitwa Penina huyo. Nikasema he, ndo huyo huyo. Nikasema sasa hapa nimekuletea flash hapa hii. Umo bwana, nimeweka movie zote ambazo hujaziona. Ni ile movie Spartacus.
We, hadi sipata kasi unanikea. Ngoja kwanza niende nikaiangalie. Alafu wewe tabia yako ya kuwa unaniwekea movie za kutisha mimi sipendi.
Leo mimi sijakuwekea movie ambazo zinatisha tisha. Mbona nimekuwekea movie nzuri tu ambazo zinapendwa kuangaliwa na watoto na mabinti na wadada kama we mrembo, nimekuwekea ukiangalia unafarijika mwenyewe.
Mimi sikuamini. Kama ndio hivyo basi twende wote ndani tukaangalia kama hazitishi.
Wewe kule ofisini kwangu ulipokuja kule uliniambiaje? Una mtu wako. Je, kwa mfano kaja hapa kanikuta kinachoendelea nini? Na wanaume sasa hivi na michezo yao, ile ya karata changamoto.
Nakukuti. Kwanza hayupo arudi leo wala kesho. Wewe twende bana.
Kweli?
Ayo mapenzi bwana, sio masiala. Kama hauna pesa da yatakuchapa. Fukala naombaya, ila kitu kinakoma. Nimejaribu kujinasua ila imeshindikana. Kama kupenda mimi napenda, ila tatizo pesa na mapenzi ya sasa.
Lola. We Lola.
Kama kupenda mimi napenda, ila mchawi pesa, yani bila pesa utaenyeka bwana.